Mmekuwa mkisikia mara nyingi nikisema kwamba inajengwa maabara ya kisasa yenye thamani ya bilioni 9 kwenye wilaya ya Siha. Najua mlisikia kwamba sasa kwenye hospitali yetu ya wilaya imeshaingia zaidi ya bilioni 2 na milioni 50. Lakini leo hapa tunaona hapa jengo lililoko nyuma yetu ni zaidi ya bilioni 9. Na daktari hapa nakuambia ameshaeleza vizuri itatumika kwa ajili ya kufanya vitu gani. Kwa hiyo kimsingi hizi ndio kazi tunazosema Rais John Pombe Magufuli amefanya, na hii ni wilaya moja tu. Sasa hujazunguka wilaya zingine zote. Leo kwa miaka toka uhuru tulikuwa na hospitali za wilaya 77. Lakini kwa miaka hii mitano zilizokwisha tengenezwa sasa ni 67. Yaani toka uhuru tulikuwa na 77, kwa miaka mitano zimejengwa 67, na kwenye bajeti hii ina maana mpaka 2021 zitaenda kuwa karibia 90. Maana yake tukienda kwa pesi hiyo, huduma za afya katika taifa hili zitakuwa nzuri sana sana.
Hapa tuko Kibong'oto, hospitali ya Taifa, hospitali ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi bilioni 9 zinaendelea kutoka kwa awamu kwa ajili ya kazi hii. Sisi wakati mwingine huwa hatuwezi kusema maneno mengi kwa sababu kazi ndio inazungumza. Wanaofikiri kwamba serikali iko kazini watazame sasa hapa kwamba nini kinafanyika kwenye swala zima la afya. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru serikali kwamba imetoa fedha nyingi kwa wananchi wa wilaya ya Siha, lakini kwa Tanzania, kwa sababu kazi itakayoifanya hapa ni kubwa. Mtaalamu atazungumza kwamba masuala ya magonjwa ambukizi inaenda kufikia kikomo kuyasikia, lakini atafanywa hapa, watu watakuja watatibiwa, watu watakuja watachunguzwa, lakini na mataifa mbalimbali nadhani yataiona senta hii kama senta ambayo yenye kuleta matumaini na faraja kwa Tanzania, lakini pia kwa ulimwengu na Afrika Mashariki na Kati.
Mradi huu utakapokamilika, ambapo unatarajia kukamilika muda si mrefu, utakuwa na manufaa makubwa sana kwa hospitali na kwa nchi nzima. Cha kwanza, utapanua wigo wa kuweza kuchunguza vimelea vya magonjwa ambukizi, hasa yale hatari kama vile corona na vitu vingine na virusi vingine. Lakini pia utaleta faida kubwa kwa sababu utatumika katika kufanya tafiti mbalimbali za changamoto za magonjwa ambukizi nchini. Na tatu, utaweza kuweka faida ya kuwaelimisha wataalamu mbalimbali katika nyanja hii ya maabara ambao watakuwa ni rasilimali kubwa sana katika nchi yetu.